Weka macho pia.
Subiri kwanza, tunaongea nao hawa hapa.
Tunaongea nao ndio hapa hapa.
Na sadaka tunawaambia kabisa kila kitu kikae sawa.
Wewe hiyo usijali.
Mpaka masuala ya sadaka utashika wewe.
Vipi nye?
Sadaka nitashika mimi, sasa ushike wewe sadaka.
Inakuwaje ndugu zetu?
Habari zenu?
Salama. Mimi kwa majina naitwa Mbui.
Mimi naitwa Chenga.
Sisi ni wachungaji wa kujitegemea. Yaani sisi tuna kanisa letu liko Facebook.
Liko Facebook.
Tumesikia mnaimba manyimbo ya kidunia. Sisi ni wachungaji tumetoka huko Facebook. Tunawaambia kwamba mnatakiwa mumrudie Mwenyezi Mungu ili awasamee madhambi yenu.
Yaani sikiliza Bageshi. Nyie mnatakiwa mumpokee Bwana.
Kwa sisi tuna dhambi.
Yaani mkishampokea Bwana, huu ujinga ujinga mnaofanya wa kunyoa hivi, huu upuuzi wote mtaacha.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Umesema ni mchungaji?
Mimi ni mchungaji na kanisa.
Na wewe pia ni mchungaji?
Ndio wana.
Na mimi ni mchungaji. Kama mna matatizo yenu sisi tunaomba yanakwenda.
Sadaka mtaweka humu hivi. Humu ndo tunawekea sadaka.
Hawa ndio wezi hawa, ndo matapeli hawa. Hamna kitu.
Basi
Mnajua hata kwenye maandiko ya Mungu yanasema kwamba mkimuona mmoja amekaa wawili nipo na mimi hapo hapo kwenu.
karibu na wewe dada, karibu na wewe pia unaruhusiwa.
Karibu dada, tunatoa neno la Mungu. Sisi ni wachungaji wa kujitegemea.
Wewe njoo usiogope, karibia huku mbele.
Dada, njoo sikiliza na wewe.
Karibu ukae pale.
Karibu hapa tunatoa neno la Mungu. Mungu alisema wote ni wa kwake hadi wanene.
Tuna watumishi wa Mungu hapa.
Hata wahuni nao ni wa Mungu, sio?
Ni wa Mungu na wenyewe.
Alisema hadi wahuni ni wa Mungu. Ndio maana sisi hatuchagui yeyote.
Kwa hiyo sisi kuimba nyimbo tuna dhambi.
Sio kwamba mna dhambi. Neno la Mungu linasema kwamba kila kiumbe ni cha kwake. Kwa hiyo mnatakiwa muimbe nyimbo za kumuimbia Bwana, si ndio?
Za kumwimbia Bwana.
Wewe hata umeshika Biblia hujafungua, tutakosa hela na wewe.
Tunawafanyia maombi dhambi zenu ziondoke.
Tutawafanyia maombi. Au na wewe brother hapo uliovaa shati kama vile mwenda nani?
Kama wale wazee wanaoendeshaga malori ya mkoani.
Kaa hapa na wewe tukuombee lori lako isipate hata ajali. Na sadaka tunaweka huko.
Na sadaka unaweza ukaweka humu. Hii inakuwaga anavaa kukiwa jua kali, lakini sadaka unaweza ukaweka humu. Mungu yeye hachagui.
Mungu alisema wote ni wa kwake.
Wote ni wa kwake.
Hadi Wasukuma.
Yaani msizanie hizo sadaka sisi tunakula, tutampelekea mwenyewe mwenye nazo.
Nani huyo?
Si za Mungu, tutampelekea Mungu mwenyewe.
Kwa mnampelekea Mungu.
Sawa. Blaza, usizanie kisa mrefu ndio unaweza ukaenda mbinguni bila kumpokea Bwana. Unatoa sadaka humu na wewe pia utaenda kwa Bwana mwishoni.
Sawa sawa, tuendelee.
Kwa hapo tuwafanyie maombi ili baadaye muende mbinguni.
Wafumbe macho kwanza.
Afumbe macho. Fumbeni macho. Au tuombe hivyo hivyo bana. Utasababisha akatae naye Bageshi.
Sasa hivyo hivyo wanaweza wasitoe sadaka na wewe.
Wazee, mbona tuwaelewi?
Kuja tutoe sadaka.
Hata mimi nashangaa.
Mbona mnaanza kubishana wenyewe? Ni wachungaji kweli au?
Tunafanyaje?
Wasifumbe macho.
Tuwafanyaje?
Au wafumbe macho sadaka tuchukue wenyewe.
Alafu tunaondoka nazo.
Au eti au mfumbe macho sadaka tuchukue wenyewe.
Mbona kama mnazingua? Hebu ombeni basi tuondoke, tuna mambo yetu hapa.
Sasa tunaomba brother, na wewe si usubiri. Mambo ya Mungu yanaendaga polepole, hayaendagi na hasira.
Tunaomba Bwana sasa hivi.
Kwa na wewe unaonaje, tunazingua au unakaa kusubiri neno la Mungu? Umeona sasa Mungu ndo watu kama wale hawezi kuwasubiri. Nyie mkifika kwenye gari la kwenda mbinguni mtasimama. Hamna siti.
Oa, mnaomba muombi.
Bageshi, Bageshi, tuombe nao sije wakaondoka sasa.
Na msije mkaondoka.
Basi kaa tunaomba blaza, ngoja
Subiria kwanza.
Mnatupotezea muda sasa.
tukuombee.
Sasa unajua neno la Mungu.
Tuna matatizo wewe, hutaki hela.
Hebu anze kuwaombea huyu, unaona. Wewe unaumwa nini kwani?
Tuanze huyu. Mungu naona kama huyu hajielewi elewi.
Tunapeleka moto kwenye akili mule mule.
Mungu naona kama huyu hapa ana hajala ana njaa.
Tunapeleka moto kwenye tumbo, kwenye njaa. Huyu hapa anaumwa miguu yake inauma.
Anaumwa miguu.
Tunapeleka moto kwenye miguu kwa jina la Bwana.
Mungu naona kama umri umeenda pata wa kidogo kiuno kinamsumbua.
Tunapeleka moto kwenye kiuno. Hata kama unaku kama ni mnene sana, tunapeleka moto kwenye tumbo.
Mimi siwaelewi.
Tunapeleka moto kwenye tumbo.
Hivi nyinyi mnapelekaje moto mfano?
Naona
Mnapelekaje moto?
Sasa tunawaombea na nyinyi.
Mnajua maana kupeleka moto nyinyi?
Maombi gani haya?
Mnakaza mnapeleka moto. Mnajua maana kupeleka moto?
Tunapeleka.
Hebu kaeni chini kwanza, mnapelekea moto nani?
Tunaupeleka. Afu mimi nimewachanganya nje.
Kaa chini. Oa. Mnampelekea moto nani? Mnampelekea moto nani?
tunapeleka moto, hamtaki Mungu.
Shida nini hapa?
Hawa hapa sijui tumekosea nini, bora hapa.
Bora umekuja hapa.
Afande, bora umekuja.
Nini shida?
Hebu wasikilize hawa wachungaji wa uongo wanavyoongea.
Wachungaji gani wanavaa kuimba hawa? Neno la
Tatizo nini?
Kwanza ametupotezea muda wetu.
wanazingua kwanza.
Ah.
Tumekaa tunasikiliza.
Hatuwaelewi, wanasema kama ni wachungaji.
Sasa umeweka simu.
Brother, hujatoa hata sadaka.
Unajua tulikuwa tunafanya nini hapa?
Tatizo nini?
Sadaka nini mnampelekea nani moto tuwape sadaka?
Afande iko hivi, ngoja tukwambie.
Umesahau kutoa sadaka brother.
Afande, hebu baki na hawa hapa. Sisi bwana
Sadaka wapi?
Mwambie
kiukweli hawa.
Shida nini?
afande.
Shida nini?
Sasa afande, sisi kwa mfano kosa letu ni
Sasa
Mimi hata
nini?
yetu hapo ni nini?
siwaelewi kwa kweli, nami naondoka.
Shida nini? Nini kinaendelea?
Kosa letu sisi kweli kuwapelekea moto ni kosa.
Kuwapelekea moto ndio kosa.
Pumbavu. Yaani nyinyi wachungaji
Afande kamata, kamata peleka.
Watu moto.
Afande peleka hao.
Nini? Nisikilize nini?
Hivi hao watu wa adabu tumewakosea nini sisi?
Mimi hata sijui.
Sasa kila tunachofanya sisi tunakosea kweli? Kumpelekea mtu moto ni kosa?
Allah.
Nyinyi mko chini ya ulinzi.
Kabisa.
Nyinyi ndio mnaoharibu dini za watu.
Wewe basi hata sadaka.
Sadaka
Wachelewa hao.
Allah. Allah.